Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Kwa majina naitwa Isaya Hussein Abdalla. Nimetokea Tunduma mkoa wa Songwe. Mimi napenda kuwashukuru uongozi wote wa Jackpot kwa sababu nimecheza kwa muda mrefu sana nikiwa na nia ya kuja kushinda na nimeshinda mechi kadhaa kadhaa, hela ndogo ndogo zimeshinda kwa muda mrefu sana. Lakini malengo yangu kwa ni kushinda Jackpot mechi zote 13. Lakini Mungu si asmani, nimeshinda mechi 12. Nawahamasisha vijana wenzangu, mchezo wa Jackpot sio mchezo wa kutania tania, sio mchezo wa masiala, mchezo wa kusema wa wizi wizi. Ni mchezo ambao unashinda unapewa kweli. Kwa hiyo vijana wenzangu ambao wenye umri kama kwangu, ukiwa na akili timamu, cheza huu mchezo utashinda na wewe kama mimi leo nilivyoshinda. Na mimi malengo yangu hayaishii hapa. Sijaacha kucheza kwa sababu nia yangu bado haijafika. Nitacheza mpaka pale ninaposema sasa hapa nina hela kiasi fulani, lakini kwa sasa nitacheza maradufu. Lakini vijana wenzangu, kama una akili timamu, cheza Jackpot utashinda.
Tulikuwa na hiyo project ya Mwalimu Kibadeni kuja kuangalia academy yake vijana wanavyocheza mpira, nafikiri tumeona na tukasema kwamba tutakutana na wenzetu wa bodaboda tuwape bibs kwa sababu lazima turudishie kwa jamii. Tunachokifanya ni kurudisha kile kidogo tunachokipata tuwapelekee jamii, na bodaboda ni sehemu ya jamii na ni wenzetu, na hizi bibs zitawasaidia hata akiwa kwa mbali kuweza kuonekana, na zitaepusha ajali vile vile usiku hata mchana, na ni vizuri sana wakawa nazo. Sasa tumefanya hivyo, tukasema Bwana Isaya, twende huko ukaone wenzio sehemu za Kisarawe, huku ni mbali na Dar es Salaam, lakini tumekuja kwa moyo mzito mkubwa wa kusema tuje tuwape sapoti eneo dogo la wananchi wa Kisarawe, kwamba wajue SportPesa ipo, SportPesa inawajali, lakini SportPesa ina neema zake kutokana na michezo yake. Hivyo waweze kumshuhudia mwenzao ambaye ametoka Songwe, ni mbali sana Songwe, kuja huku Dar es Salaam, lakini tukasema bwana twende ukatembee aje aone huku. Na huyu bwana ni kweli na amepata milioni 16 na ni mchezaji ambaye hizi zawadi ndogo ndogo amekuwa akizipata kwa wingi sana. Sasa na nyinyi vijana mnaye kuona hapa, huu si mchezo wa pata potea. Unajua kuna pata potea ile kwamba unaweka unafumba macho. Hapana, huu ni mchezo wa kutumia akili sana. Lazima ujue timu za mpira zikoje, nguvu zao, uwezo wao, wanacheza wapi, umeelewa, wanacheza na nani, ili kubashiri atafunga, atafungwa au atatoka draw. Mambo ni hayo tu. Na ndio bwana huyu kafanya hivyo kwa mechi 12 amebahatika kupata milioni 16. Hivyo wananchi wa Kisarawe tumekuja kwa minajili hiyo. Na ndugu zangu wa bodaboda tena jumuikeni na sisi muweze kufaidi. Asanteni sana.
Na kingine ni taifa la kesho. Tujitahidi kupambana kuhakikisha tunatunza familia zetu na wazazi wetu pia. Kwa hiyo kama kijana ukishafikisha miaka 18, jitahidi kupambana kuangalia ulikotoka. Hata kama kwenu ni maisha mazuri, lakini jitahidi kupambana wewe kama wewe kuhakikisha unafika mahali fulani kama waliofika viongozi wetu au watu wakubwa duniani. Kwa hiyo tujitahidi kupambana, kujishughulisha na biashara ndogo ndogo zitatufikisha sehemu kubwa zaidi. Milango ndio hilo tu.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, Printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.